Bwana coach, kwanza pole kwa mchezo, lakini pia hongera kwa mchezo umeisha salama. Tupe experience ya mchezo wa dakika 90, mchezo ulikuwaje mpaka mnakosa matokeo ya pointi 3?
Kwanza tunasema tunamshukuru Mungu. Uzoefu wa mchezo wa dakika 90 kwa ujumla wake, lazima timu icheze kwa nidhamu, kwa namna ambavyo umeiandaa katika kiwanja cha mazoezi na waje kufanya kazi katika kiwanja cha mechi. Hicho kwanza, kitu cha kwanza tunapoongelea vijana wetu kwamba kile ambacho tulikifanya katika kiwanja cha mazoezi ndicho kufanya kwenye kiwanja cha mechi, kwa maana ya uzuri wa Azam wapi, tuzibe njia gani na sisi tutokee kwenye njia gani pindi ambapo tukiwa tuna mpira. Hatuna mpira tunachezaje, tukiwa nao tunachezaje. Kwamba sisi tuliamini Azam wana nguvu sana kwenye winga zao, upande wao wa pembeni. Kwa tuliweza kuinga kuziminya zile winga zao. Okay, hawa wanapata mipira kutoka wapi? Wanatoka kupata mipira kutoka kwenye midfield zao. Kwa kwanza tuzibe midfield zao zisiwapasie wale winga. Hiyo kazi kiko tunapoongea vijana kwamba walifanikiwa kwa asilimia kubwa.
Okay. Niliona timu kipindi cha pili ilikuwa katikati iko na uimara mkubwa sana mpaka Azam wanakuwa wanakosa space za kupeleka mpira wavuni. Hii kimkakati uliiunda kwamba sasa nije na mpango wa pili huu, beki za kati ziweze kuwa na uimara zaidi kutokana na mipira ya pembeni Azam iliyokuwa inapigwa.
Tuliamini kwamba Azam anategemea kutoa mipira pembeni. Hata goli lao la pili umeona walivyofanya, kwamba mpira umeenda pembeni, mmoja ndani, wamescore. Kwa sisi tuliamini kwamba Azam anatakiwa kwanza tuwanyime, tuwaminye ndani ili wasipate space kubwa ya kupeleka mipira nje, ambao wasirudishe tena mipira ndani wakategemea kutengeneza nafasi. Kitu pekee kwamba tuwape hongera vijana kwa sababu pamoja na ubora wa Azam, lakini hatukuwapa nafasi kubwa ya kutengeneza nafasi nyingi katika mchezo wetu wa leo.
Okay. Sio kwamba goli la mapema liliwatoa mchezoni?
Hapana. Sisi naamini goli lile alikutoa mchezoni kwa sababu tuliamini mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa utaadhibiwa. Tuliadhibiwa, ikabidi turudi kwenye mpango kazi, tutulize akili zetu tukiamini kwamba mpira ni mchezo wa dakika 90 na mpira goli linafungwa seconds tu. Kwamba na sisi tunaamini tukipata sekunde zetu, tukipata chance tutascore. Na kweli ikawezekana kwamba tulipata nafasi tukascore.
Tumeona mara baada ya kurejesha lile goli, mpango kazi wa mwalimu ulikuwa unaonesha kabisa mbele hamna mtu anayeenda mara kwa mara, hususan ikitokea labda mipira ile ya kustukiza. Mpango ulikuwa ni upi katika kutafuta ushindi?
Huo ulikuwa mpango kazi kwamba sisi tunaziba mianya ya Azam wasicheze, wasilete mipira ya kupenyeza katika eneo letu. Lakini pindi sisi tukichukua tu mpira tunawashambulia haraka kwa kushtukiza pembeni na kwa spidi kali. Hicho ndio kitu pekee ambacho tulifanya. Hata hivyo tulipata nafasi pale. Kweli tulinyang'anya mpira katika eneo letu, vijana wakakimbia wakapiga cross, nafasi tukaipata. Mtu wetu tu wa mwisho ambaye anatakiwa afanye ile nafasi kuwa goli hakufanya hivyo, lakini kitu pekee kwamba walifanya kile ambacho tumetrain katika kiwanja cha mazoezi.
Mimi nikushukuru sana mwalimu.
Asante, shukrani.